Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Kajala ameweza kutoboa siri kwamba yeye yani huwa anaumia sana ambapo hatopata attention kutoka kwa mpenzi wake, na aliweza kupeka ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram akiandika kwamba ni yeye kabisa. Sasa ujumbe huo uliwekwa katika maneno ya Kiingereza, akaandika huyu ni mimi kabisa. Akaandika ujumbe wenyewe unasema hivi kwamba me when I haven't gotten any attention from my boyfriend in 11 minutes. Maanake ni kwamba yani hichi kikatuni kinaonyesha kwamba yani yupo katika hali mbaya, yani hata kupumua anashindwa, yani hali imekuwa ni tight kweli kweli. Na ujumbe unasema kwamba when I haven't gotten any attention from my boyfriend in 11 minutes. Sasa hii inamaanisha kwamba yani kwa jinsi ambavyo umbali kati yake pamoja na Harmonize, na kama unavyojua kabisa kwamba yeye jinsi ambavyo anapambana kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa karibu na Harmonize, na pia vitu vimekuwa vingi sana, na pia tunaona hapati attention yoyote, maanake anaumizwa na penzi la Harmonize kwa kweli, na kuna mamoja ama nyingine anaongea kwa hisia sana kwamba kiufupi tu ni kwamba kitu ambacho kinamuumiza roho ni kuona kwamba Harmonize hampi attention ya aina yoyote. Sasa yeye anasema kwamba 11 minutes, yani dakika 11 ambapo hawezi kuvumilia, hawezi kustahimili kukaa dakika hizo zote. Sasa inakuwaje kwa masaa ambayo yameweza kupita mpaka sasa hivi na bado hajapata attention yoyote kutoka kwa Harmonize. Sasa hatujajua anamaanisha Harmonize ama vipi, lakini bado hatujajua ni kitu gani ambacho anamaanisha. Lakini hii inaonekana kabisa kwamba ni dongo kwa Harmonize, kwa sababu yeye mwenyewe anatamani kuona kwamba anapata ile attention ambayo alikuwa anaipata kipindi hicho alichokuwa na Harmonize. Na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize alimfanyia vitu vingi sana Kajala, ikiwemo kumpa maisha mazuri, kula bata, kupata tension yake na kila kitu, lakini kwa bahati mbaya ugomvi ukatokea na mwisho wa siku tunaona wawili hawa waliweza kutengana kutokana na sababu ambazo wanazijua wao. Lakini pia tunaona Harmonize ameweza kukana kwamba hawezi kutoka na Rushaynah, na kwa namna moja ama nyingine yeye kuna mambo mengi ambayo yameweza kumkuta. Sasa tunaona sasa hivi ni kwamba Kajala bado anajaribu kurudisha tena penzi la Harmonize, lakini kwa bahati mbaya tunaona ni kwamba penzi hili ni kama ni gumu sasa kurudisha, kwa sababu tunaona yeye mwenyewe Harmonize ni kwamba anasema kuna mambo mengi sana ameweza kuyapitia na watu wengi hawafahamu. Yani wakimwona tu na mtu basi wanahisi pengine anatoka kimahusiano na huyo mtu, lakini kiufupi tu ni kwamba Harmonize hatoki na mwanamke yoyote, na yeye mwenyewe ameweza kuweka wazi kabisa kwamba hawezi kutoka na mwanamke mwingine. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba watu hawa pengine wanatuzunguka, yani unazungukwa pasipo kujua kwamba unazungukwa, na pia inawezekana penzi lao yeye pamoja na Kajala bado linaishi kweli kweli. Na kama unavyojua kabisa kwamba Harmonize pamoja na Kajala waliweza kumechi sana, na pia tunaona watu wengi waliweza kulifurahia penzi lao, na kama unavyojua wengi wamekuwa wakilifuatilia kwa ukaribu, na hata hapa Mkubwa Media tumekuwa tukipokea hapa video kadha wa kadha kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, na tunaona kabisa kwamba watu wengi wameonekana kupokea kwa mikono miwili. Kwa sababu tunaona ni watu ambao walikuwa wako pamoja na walikuwa wameshikamana kweli kweli kutokana na mambo ambayo yameweza kuwakuta. Kwa mfano unazungumzia kwa mfano kitu ambacho kiliweza kumkuta Kajala kuwekwa polisi yeye pamoja na mwanae kutokana na kusambaza video za Harmonize ni kitu ambacho kiliweza kumweka katika hatia kubwa sana, na yeye kwa kweli aliweza kukiri kabisa kwamba ni jambo ambalo lilikuwa ni kubwa sana, lakini mwisho wa siku hayo yote yakaisha, wakasameheana, then wakaja kurudiana. Na Harmonize ndiye mtu ambaye aliweza kwenda kuomba msamaha na msamaha wake ukapokelewa na Kajala, na mwisho wa siku wakaweza kushikana mikono na pia kuweza kuishi kama zamani. Je, unahisi ni kwamba Kajala anaumia Harmonize kuwa mbali? Na je, anaumizwa na penzi la Harmonize? Wewe dondosha maoni yako katika upande wa comment section. Lakini pia kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi nakukaribisha uweze kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.